Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Shukran sana.
Karibu sana.
Shukran sana, nimefurahi kuwa hapa kwa mara nyingine tena.
Ndio. Yes, tuliwahi kupiga story na Haja.
Yeah, hii ni sehemu nzuri sana kuwepo. Sijui kama watu washaishtukia.
Safi. Watu of course mpaka uje. Ukija ndo unajistukia kwamba unajua.
Mpaka ukija ndo unashtuka. Hapa kuna unyama wake.
Sisi tunashukuru bwana. Tunashukuru sana.
Big time, big time.
Hongera na ni juzi tu hapa rasmi albamu yako tayari imeshatoka Wanangu 99.
Asante. Yeah, bado tuiiti hata juzi kwa sababu yani ndo kama muda huu ndo tunatimiza masaa kama 48.
Da, safi sana. Tutazungumza hiyo kwa kina kidogo, lakini sisi hatukupata nafasi ya kukufahamu kwa undani.
Yeah. Ndio.
Kuna watu wetu pia.
Yeah.
Kila mtu ana watu wake, lakini sisi tuna watu wetu ambao tunaamini ni wengi sana.
Yeah, sure. Kabisa. Yeah, kweli kabisa.
Tukianzia hapo kwenye Lisa, mimi napenda sana kucheza na content kidogo hivi.
Ndio. Yeah.
Tukienda kwenye maisha ya uhalisia.
Ndio.
Umefanikiwa kuteka sana hisia za watu na watu kukuonea huruma sana wewe na kummind sana Lisa. Lakini watu walisahau kwamba Lisa naye ana uhuru wa mambo yake tu.
Ana uhuru wa mambo yake.
Hata kama hajakwambia ndio, kuna sehemu umesema bora ungeniambia.
Kuna line moja
Kuna vidalili hujaviona hivi mzee mpaka ukaamua kujiumiza namna hiyo, kwa nini usisepe hivi?
nakukumbusha, kuna freestyle yangu moja ina line inasema haukatazwi kula raha, chunga tu tusikanyagane, tuheshimiane. Yaani wewe jiachie, ila sasa tusikanyagane katika kula kwako raha, tusikanyagane.
Kwa hiyo yale maisha ambayo ukiwa unaishi naye, hata siku moja ukuwahi kuona vidalili? Tukio lilikuwa ni hilo tu ambalo wamekupiga.
Yeah, according to story, yeah, tukio lilikuwa ni hilo tu, ambapo story nzima inaelezea ile tukio ambavyo limetokea kuanzia ile siku ambayo yani chanzo cha tukio kwenda kutokea, kwa sababu tukio ni ile kupigwa.
According to story, yes.
Kwa hiyo chanzo cha hilo tukio ni story hii ilianzia hapo alipopiga simu mpaka ikaishia kwenye lile tukio. Yeah, kwa story ya Lisa One.
Na naona of course Lisa tuta limeshatoka.
Yeah, ndio.
Feedback ya watu kuzungumza ile, hata mimi ilitokea, hata mimi ilitokea.
Yeah.
Kumbe sometime kwenye mapenzi kuna watu wana yao moyoni, wanayaficha, wanatafuta tu sababu hivi.
Yeah, makubwa sana. No.
Aise, pole sana mzee.
Asante.
Kwenye story hiyo. Ngoma hiyo ya Lisa imekushawishi zaidi wewe kutoa hii album kwa muda huu, ama ilikuwa ilishapangwa kwamba nikishatoa tu hiyo mwenyewe na mipango yako, au umeona mapokeo ni mazuri hapa hapa tuwapige watu?
Ilikuwa imeshapangwa, na ukizingatia Lisa ni ngoma ambayo ipo pia kwenye album. So ilikuwa imeshapangwa kutoka album, lakini kulingana na namna ambavyo tukaona album inachelewa kidogo, tukaona tutoe single ya kwanza kutoka kwenye album. Ndio tukatoa Lisa. Yeah, then ikafuata single ya pili kwenye album Lisa 2, then ikafuata album. Yeah, so ni namna tu ambavyo management ilikaa ika plan system nzima ya kuachia hizi tracks paka zilizopo kwenye album mpaka album yenyewe. Yeah.
Lisa tu tukisikia ukiwaaga washikaji, ndugu na jamaa, upo kitandani bado ni kile kile kipigo kilikuwa, ama ulijiongezea na sumu hivi?
Yeah. Yeah, ni kile umeona kama maumivu yamekuwa makali.
Alimwomba mpaka anasepa yani.
Hamna, ni kipigo hichi hichi tu. Au no, ni kwa sababu ni kipigo ambacho kilikuwa ni heavy. Kama kwa mtu ambaye amebahatika kuangalia video, kama bado hujaangalia video unaweza kaingia kwenye YouTube yangu kaangalia video ya Lisa One. Ni kipigo ambacho kilikuwa ni heavy. Kwa hiyo kujumlisha kipigo, jumlisha na tukio ambalo nimetendewa.
Maana umeumizwa hadi kisaikolojia.
Yeah, kabisa. Yani ni mtu ambaye amekuvuruga complete. Yeah, so yale maumivu yote mtu alihitaji kujua labda mimi kile kitu kimeniuma kwa namna gani, ndio kitu ambacho nimekiandika kwenye Lisa 2. Yeah, so Lisa 2 pia ilikuwa nimesha iandika kabla hata sija release Lisa 1, kwa sababu zote zilikuwa ni track ambazo zipo kwenye album. So Lisa 2 imekuja na majibu ya watu kuwaza nini ambacho mimi nilikuwa na feel baada ya ile tukio nilotendewa kwenye Lisa Part 1.
Lisa Part 1 video yake tukiona ushiriki wa baadhi ya watu kina Gig Mane nini na Gig akishapalia pale.
Yeah. Yeah.
Muwe mnamwachaje huyu? Kwenye scene kama vile watu wanavyoigiza, kuna sometime kuna ukweli ambao unatokea pale. Masela haja kugusa gusa ukachubuka chubuka hivi.
Yeah. Michubuko ipo kwa sababu mazingira tu ya sehemu ambapo tulikuwa tuna shoot ni sehemu ambayo ni rough tu, na watu walikuwa wanatumia, watu walikuwa wengi, kwa hiyo uwezo uka nani wote.
Sasa kuna zile saa watu wanajua kabisa kwamba hapa hatupigi ukweli, lakini kuna zile 1 2 3 inakuchuna kidogo nini, mtu amepiga kwenye mguu hivi. Kwa hiyo ni kidogo ilitokea, lakini tuliweza kushoot vizuri.
Sawa sawa.
Yeah, tuliweza. Lakini kuna matukio ambayo watu wengine walikuwa wamejoin pale wanajua ni tukio kweli la mwizi kupigwa.
Na Marcelo akiona mwizi tu.
Bahati nzuri wengi waliokuja hivyo, kama kuna mzee mmoja ukiangalia kwenye video amevaa bagashia fulani, alikuwa yeye yupo anatuliza, yeye alikuwa anajua kabisa yule ni mwizi. Bahati nzuri yeye alikuwa kwenye upande wa kutetea, kwa hiyo angekuwepo kwenye upande wa kumaliza ingekuwa ni story nyingine.
Na kwenye maisha ya kawaida kuna watu wanatetea, wengine wanaendelea kufumua, kila mtu na maumivu yake.
Yeah. Yeah.
Lakini ikisisitizwa kwamba jamani tusichukue sheria mikononi, inakuwa sivyo, kwa sababu usingeumizwa hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah, kweli.
Yes, hata kama ni mwizi kweli, yani sheria ingechukua mkondo wake, baadaye ukaenda jela na vitu vinginevyo.
Yeah. Yeah. Ni lesson pia kwa kila mtu ambaye anakuta tukio kama lile na anarusha jiwe bila kujua ni nini ambacho kinaendelea, nini sababu ya lile tukio watu kukusanyika pale. Yeah, ni lesson pia kwa watu wote maeneo. Najua ni matukio ambayo yanatokea sehemu nyingi, lakini sio kila ambapo unaona tukio kama hilo limetokea ni mwizi kweli amepigwa.
Na wewe unapiga. Video ya Lisa Part 2 vipi itatokea?
Yeah, video ya Lisa Part 2 wiki hii inayoanza kuanzia kesho.
Okay.
So watu wawe karibu na YouTube channel yangu, waendelee kusubscribe, pia wawepo karibu na mitandao yangu ya kijamii.
Safi sana.
Yeah.
Kwenye Lisa Part 2 kubaki kwenye content pale unamwambia mwambie Majani ndinga ambayo ameniagizia ampelekee Maza ndio nalo kanisani.
Yeah.
Kwa maisha ulisia vipi? Faza amekununulia ndinga kabisa, imeshakuja ama?
Hapana. Ndinga ilikuwa ije, lakini nilidiverge kidogo. Kuna kitu nilimwambia Father tusubiri kwanza kwa sababu fulani ambazo nilimpa naye mwenyewe akaona okay, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeamua iwe hivyo, sawa. Lakini nilikuwa tayari, ilikuwa kabisa final ilikuwa ije, lakini nikamwambia subiri kwanza.
Na Faza mwenyewe ameamua kukubariki.
Yeah, cool. Kwa sababu pia ni kitu ambacho alikiahidi na wanangu 99 wakaonesha hiyo demand, wakawa wanaendelea kumwambia kila siku ulimwahidi ikifika na ikiingia trending namba top 5 unampa gari.
Ilikuwa ahadi ya top 5 ya trend.
Yeah, ilikuwa ni ahadi ya kwenye, ilitoka kwenye Mtoto wa Taifa freestyle kwamba yeah, kwamba aliahidi, alipost Instagram akasema ikifika namba 5 trending nampa Rapcha zawadi ya gari.
Ya Mama Samia ile. Yes. Na ikafika.
Haikufika. Iliishia kwenye namba 8 huku 9. Ikatoka Lisa baada ya hiyo, ikaenda hadi namba 1.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakawa wanamkumbusha ile ahadi aliyoitoa kwamba kwa hiyo walimwandama sana. Ikabidi ado, lakini ndo kuna vitu kidogo ambavyo nikawa najaribu kuviweka sawa, lakini vitu kama gari ni vitu ambavyo anytime vinaweza vikaja.
Kwenye albamu yako kuna ngoma 10 hivi. Nafikiri ngoma moja wapo ilikuwa ni Majani.
Yeah. Yeah.
Nikaisikiliza nikaona direct imeenda kwa Majani mwenyewe as father.
Yeah.
Yes, pamoja kuna vitu vinginevyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Mwamba ambaye umekutana naye kwenye mitandao tu ya kijamii, nafikiri DM zilicheza kazi, si ndio?
Yeah, DM.
Akakuamini kutoka Shy Town mpaka Dar es Salaam nini, na upo kwenye lebo yake, si ndio?
Yeah, ndio Bongo Records.
Una kitu gani kingine cha ziada cha kushawishi mpaka wengine hawajapata nafasi hiyo bali ukapata nafasi wewe kwa wasanii wa kizazi hiki?
Ni Mungu tu, yani kwa sababu kwa mazingira yani ambavyo yalivyokuwa, umbali ambao uliopo tu, yani Dar es Salaam mpaka Shinyanga, yani ni Mungu tu imetokea hivyo, kwa sababu watu wanaofanya mziki kama mimi wapo wengi sana, na wengi wanafanya vizuri tu. Hata hapa Dar wapo wengi, mikoa mingine mikubwa wapo wengi tu. Yeye amepita, amebahatika kwa kipindi fulani hata kuwa moja ya majaji wa Bongo Star Search.
Judge.
Amekutana na watu wengi sana ambao wanaimba kabla na baada, kwa sababu Bongo Records imeanza mimi sijazaliwa mpaka nimekuja kuzaliwa na ikuta. Yeah, so ni kitu ambacho tukimetokea, yani Mungu alipanga iwe hivyo, imekuwa.
Na umekuwa karibu naye sana. Kuna mengine ambayo hadi kwenye albamu yako kuna mmoja wakati ya ngoma ulimzungumzia pia Majani kwamba watu wanashangaa unawezaje mwamba na hasira nini nini.
Yeah.
Kuna vitu umeona tofauti na vinavyozungumzwa kuhusiana na Majani kwenye maisha yake hivi.
Yeah. Yeah, ile ngoma ina majibu yote, kwa sababu ile ngoma nilivyoifanya ni kama Majani mwenyewe ndo anachana.
Nafikiri ngoma ya pili kwenye playlist ya kwanza kwenye.
Ni ngoma ya kwanza, ni ngoma ya kwanza ile. Ile ngoma ilivyo ni kama Majani ndo anachana ile mistari. Ndo maana kuna line inasema, "My kid Rapcha now is way more badder than devil." Yani kwamba hadi mimi nikajiongelea, ni kwamba akaniongelea hadi mimi katika yale maneno anayoyasema. Kwa hiyo yale sio maneno yangu ambayo mimi najiongelea mimi, ni maneno ambayo yeye mwenyewe anaongelea. Ndio maana kama pale hiyo line unayosema kwamba mchizi ana mahasira kama mboga, ni moja kati ya maneno ambayo watu wanaongea kuhusu yeye kwamba ana mahasira nini na nini, yeah.
Nasema.
So mtu ukiweza kusikiliza vizuri kwa namna hiyo, ukasikiliza ni kama Majani yeye ndo anachana, utaweza kunielewa vizuri zaidi. Yeah.
Lakini kuna utofauti wa kinachosemwa na unavyoishi naye.
Yeah, mi naona ni yuko cool na ni mtu ambaye yuko serious kwenye kazi yake kama ambavyo watu wengine wako serious kwenye kazi zao. Yeah.
Shinyanga, of course wewe ni Shinyanga sana sana, lakini una uhalisia wa Kilimanjaro eh?
Yeah. Yeah, ndio.
Shinyanga ulikuwa unapiga mishe gani? Ama ni mziki tu hivyo, ama ulikuwa skuli nini?
Ni kuwa shule kwa sababu nimezaliwa nikiwa Shinyanga, nikaanza shule huko huko, na bahati nzuri kipindi ndo ninaenda kumaliza shule ndio ikawa nimekutana hapo hapo na Majani. Yeah, so ikawa direct from school huku. Yeah.
Okay.
Ndio.
Sasa kwa advance hiyo.
Yeah, hapo ilikuwa ni advanced, nimekutana naye form 6 mpaka nakutana naye mara ya kwanza kabisa ndo nilikuwa ni form 6 ambapo ndo ilikuwa na bado kama miezi kadhaa nikamaliza. Yeah.
Kuna watu wanatajwa tajwa sana kwenye mistari yako, kina Baisa nini? Nafikiri Nora, Ngwea, au ni watu ambao pengine wameshawishi sana wewe kuingia kwenye game?
Yeah. Yeah, kabisa, yani kwa sababu muda ambao mimi ninaanza kuwa na kujitambua hivi, wao ndo walikuwa wanatoka sasa wako hot. Katika hicho kipindi ambacho mimi nimeanza kupenda mziki, naanza okay, naona kwenye TV hivi nafuatilia huyu ni fulani, nimemkariri kabisa ni Mr Blue. Hata nikimuona kwenye interview najua ni Mr Blue, nikimuona kwenye video yake najua ni Mr Blue. Ndo watu ambao walikuwa hot kwa wakati huo, na mimi nilikuwa nasikiliza nyimbo ambazo nazisikia kwenye radio, kwenye TV. So kupitia hao nikawa napenda zaidi kile kitu, na kariri nyimbo wanazoziimba na najaribu kuperform hata nikiwa mwenyewe kama wao wanavyoperform kwenye video. So kupitia hao mimi nikajipata kwa namna yangu mpaka nilivyoanza kuandika mashairi yangu mwenyewe, nikaona kabisa kuna namna ambavyo nimekuwa inspired na wale watu.
Na hongera sana kwa sababu kuna watu katika kujitafuta wanaathiriwa sana na watu fulani, kwa hiyo wanashindwa kuonyesha utofauti wao.
Yeah. Yeah.
Hao ni watu wako, lakini tunaweza tukatafsiri Rapcha katikati ya Ngwea, katikati ya Nora na Baisa, tukamjua tu huyu ni Rapcha, lakini ukiangalia umeathirika na hao watu.
Yeah. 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 Yeah.
Yes, hiyo ni big time mwanangu, hiyo ni kali sana kwa sababu watu wengi wanashindwa hiyo.
Yeah. Yeah.
Anayempenda basi unakuta ndo anaenda kama yeye, yani anafeli kabisa kurudi kwake.
Anaenda kama yeye. Noma.
Watu wanapenda sana uonyeshe ngoma zako. Nani mwingine anahusika katika kuandika? Ni wewe tu peke yako?
Ni mimi mwenyewe. Ni mimi mwenyewe. Lakini ninapokuwa katika mazingira studio, inategemeana na nini tunakifanya studio kwa wakati huo. Kwa mfano, unaweza kuta kuna nyimbo labda ni ya kuimba, nimeweka melody fulani, lakini mtu aliyeko studio labda kuna mwanangu hata mwingine yupo studio akamwambia, lakini hapo hivi kuna namna kama ikipanda juu hivi ita sound vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea. So yeah, tunashirikiana na watu, lakini kwa asilimia kubwa ya lyrics zangu naandika mwenyewe.
Wanangu 99 albamu yako hiyo ya kwanza kabisa, ngoma 10, kali, kila mtu akipokea kwa namna yake.
Yeah.
Lakini nafikiri ni ngoma tatu tu umeshirikisha watu mle ndani eh?
Yeah. Ndio.
Yes. Alafu watu ambao umeshirikisha sio hao ambao wamekuathiri hapo. Yes. Alafu ni pengine ni watu wa kawaida zaidi ile ngoma ya unaua vibe wale wa Kenya, lakini kwa hapa Bongo ni BM Mapachi BMB.
Yeah, unaua vibe. Mapunch BMB, yeah, na Kid Golden.
Yes.
Yeah.
Kwa nini watu wachache? Alafu kwa nini asiwe mmoja wapo hata ambaye alikuwa kama role model wako ambaye ukasema bwana mimi nilikuwa na dream kucheza kufanya na wewe?
Yeah. Okay, mimi naamini yani kwenye mziki tu, yani tukutane studio tutengeneze mziki mzuri, tutengeneze nyimbo ambayo ni yani zitakuwa ni kali. Kwa mtu yote yule unaweza ukatengeneza naye nyimbo kali ambaye ni real talent. No matter anajulikana au hajulikani, au anajulikana kwa kiasi gani. So hao wote wawili, Mapunch ni tulikuwa studio, Mapunch ni mwanangu ambaye tunakutana kwenye session mara kadhaa, tunafanya tusha record ngoma zetu kadhaa. So Yeye nilivyokuwa naandika ile ngoma, nilivyosikia ile beat na yeye alikuwepo studio. So nilipopata, nilikuwa napata kitu, nikamwambia mwanangu, huu mnaona tunaweza tukafanya kitu. So tukakutana Switch pale na tukafanya session. Nakumbuka alikuwepo, ilikuwa Quick Rocka alikuwepo, akanisikia akasema, mbona unacheza kwenye beat ngumu hivi? Mbona unafanya kwa kwenye beat ngumu hivi? Lakini ilikuwa ni mimi nilikuwa nimeona kabisa kuna kitu ambacho tunaweza tukafanya kwenye hii ngoma, na Mapanchi naye bahati nzuri alivyosikia akawa na yeye kuna kitu kizuri amekiona kwenye ile beat. So tuka take time tukatengeneza ile ngoma ikakamilika kama hivyo. Kwenye upande wa ngoma nyingine Kid Golden, nilikuwa nimesha record ile ngoma nzima ya Kama Unaye, verse zote na chorus. Nikawa kuna kipindi kirefu kidogo sijaenda studio, Father P-Funk akanitumia demo ya hiyo ngoma tena ikiwa ina vocals za huyo Kid Golden, yani amepiga, ame add vocals kwenye chorus ile na ile bridge. Sasa amenitumia nikaisikiliza over and over, nikaona okay, hii imekuwa kali zaidi baada ya kuongeza sauti zake. Yeah, so ikawa mixed, ikawa hivyo. Collab ya pili ikawa imetokea tofauti na ile ya tatu ambayo ni ya King Kaka na Femi One. Yeah.
Hivi Kid Golden alikuwa anapiga piga kopi eh?
Kid Golden yeye alikuwa ni mwimbaji ambaye huwa anaimba, ndio ana nyimbo zake ambazo huwa ashazifanya, na yeye ndo alikutana na Father. Mimi sijawahi kukutana naye mpaka sasa hivi bado sijawahi kukutana naye.
Umemtaja mwamba hapo BMB na Mapache eh?
Yeah. Yeah.
Yes, namkubali sana. Namkubali sana na nafikiri kwenye ile project ya Wanene alipita hivi na ngoma fulani ilikuwa ngoma kali sana ile.
Yeah, kwake ile.
Da, safi sana.
Yeah.
Wanangu 99, wanangu 99, ukisema kwamba ni wale wanangu real kabisa.
Yeah man. Yeah man. Yeah.
Yes.
Wana real kabisa 99%.
Na unaona kwenye maisha kwamba mtu hawezi kuwa perfect, ukaitoa 1%.
Yeah.
Na hayo ndio maisha ya ukweli.
Nikaitoa 100%. Ni maisha huko ile.
Hata kama unamwamini mtu hivyo, lakini si kihivyo.
Unamwamini mtu, unamwamini mtu. Kila mtu ana watu wake ambao anawaamini kwa sababu zake. Yeah, kwa sababu kila mtu anaona kwamba huyu mtu yuko loyal kwangu, yeah, ni mwaminifu, unaona kabisa ana love na mimi, ndio mtu ambaye unakuwa unamwamini. Yeah, so lakini hata katika kuaminika huko still huwa kuna mapungufu yanatokea. Watu wengine mnatokea tu sometime mnakuwa mnapishana kwa namna moja nyingine.
Kwa sababu hata wewe unavyoaminiwa pia sometimes kuna kubadilika.
Yeah. Kuna sehemu nayeyusha kabisa. Unaona kuna sehemu tunaweza tukaongea hivi lakini tukayeyusha kwa sababu zingine tu ambazo zimenifanya niyeyusha, lakini kwako tayari nimeshayeyusha. Yeah, tunaweza tukakubaliana nije kwenye interview, lakini mimi nikapokea simu ya mtu mwingine, okay, meneja wangu anaumwa, ikawa imenishinda kuja. Imebidi iwe hivyo, lakini kwako mimi yani utaona tayari nimesha kuyeyusha.
Ukaona kama umeyeyusho yani.
That's why ndo maana ikawa hivyo. Yeah.
Miyeyusho inatokea.
Yeah.
Lakini jina hilo la Wanangu 99 si la karibuni.
Yeah.
Tulikuwa tukilisikia mara kwa mara ukilitaja.
Yeah, kabisa.
Uliwaza kabisa kwamba nikija kutoa album lazima nitaje hii Wanangu 99. Kuna nyuma pazia kuna nini na hilo jina hilo?
Ilianza mara kwanza kabisa, ilianza kwenye verse yangu moja tu, kwenye moja ya freestyle zangu za siku za nyuma kidogo. Sasa ndo nikawa nimeelezea situation wanangu 99 kwenye hiyo line. Sasa nikaona ni kitu ambacho kina sound vizuri na kila aliyekisikia mtu wako karibu anaona, oh, hiki kina sound vizuri, unaweza ukatembea nayo hiyo tag. So nikawa naipiga kwenye intro za freestyle zangu, watu wakaendelea kucatch nayo na wenyewe wakaipenda. Na baada ya kujua maana yake wakawa wameipenda zaidi pia. So hata nilipofikiria kwenye jina la album yangu nikaona okay, Wanangu 99 pre-album, kulingana pia na theme ya album ambayo imebeba.
Sawa sawa. Ni muda gani umekaa kutengeneza ile album?
Mwaka mmoja kuanzia Septemba mwaka jana 2020.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Bwana Rapcha kwenye albamu yake hiyo ngoma 10 Wanangu 99, ngoma zote kali, kila mmoja na marudio marudio ya ngoma yake fulani hivi.
Yeah.
Lakini Rapcha huyu uandishi wake ulianza zamani sana.
Shukran.
Nataka tusikilize baadhi ya rhymes ambazo aliwahi kupita nazo, lakini si kwenye albamu. Nataka tukuonyeshe uandishi wake hali ilivyokuwa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Long time kinoma. Mangi wa Kibosho huko yupo zake Shy Town ana baa nyingi sana.
Yeah man, yeah man.
Mpaka anaweza kulewesha Kibosho nzima. Kuna punchline nyingi sana eh?
Shukran.
Dada anatumika sana mpaka Victoria zimelala.
Zimelala. Aha.
Yeah, sasa wewe mwenyewe unaweza kufikiria Victoria ni nini? Ziwa Victoria unalifahamu? Dada katumika mpaka ziwa Victoria limelala. Sasa nini shai? Mistari hiyo ya wana hip hop inabidi utumie akili sana kufikiria. Ukajiuliza who brought Meja Kunta back? Mwamba ambaye alikuwa amekufa lakini ukashangaa tena.
Yani kwamba nataka niipeleke, nataka niiweke bongo rap kwenye ramani faster kama malaika ambaye alimrudisha Meja Kunta kwenye uhai.
Da, safi sana hiyo. Hiyo imekaa vyema sana.
Yeah, man.
Turejee kwenye album. Nafikiri Mungu na Masela pia ngoma ambayo nimekubali naisikiliza mara kwa mara.
Yeah.
Kuna mengi yamezungumzwa mule. Wana hip hop sometime wanazungumza kile ambacho wanapitia ama kwenye uhali halisi.
Yeah. Yeah.
Na mule kwa asilimia nafikiri 70 hivi ni wewe muhusika mkuu nafikiri, hata kama ukireflect na maisha ya washikaji zako wengine.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Sasa hivi umeshakuwa mtu mzima na majukumu nini nini.
Yeah.
Majukumu ni baby to us baby, amana pengine labda pana mtoto nini nini, maana ile ngoma ina mambo mengi sana.
Mungu na masela.
Nataka kufahamu majukumu yako wewe.
Majukumu yangu mimi kwa sasa ni mimi sana sana, wadogo zangu, family. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na bado watu wakajisifu pale.
Yeah.
Si rahisi hivyo, lakini mwamba kama huyu ama msela tu kama mimi nikitoboa, kuna mambo mengine yanabadilika ghafla. Rapcha sasa hivi anatoka na watoto wakali, peace kali kama watoto kina Khadija Kopa. Nikajiuliza Rapcha na Zuchu kuna jambo?
Hapana, hiyo ni line ambayo ni line ambayo iko hivyo, ukisikia nataka attention yako. Ukisikia line kama hiyo unipe attention, usikilize vizuri uelewe ni kitu gani ambacho ninamaanisha. Ukiangalia hiyo verse ya Mungu na Masela ni verse ambayo part ya kwanza ya verse
Hebu nikumbushe tu ambaye anatazama, hiyo ngoma inaitwa Mungu na Masela ipo kwenye albamu yake.
Mungu na Masela, ngoma namba 10 kwenye Wanangu 99 pre-album.
Yes.
Yeah.
Tuenze, maana kuna mistari mingi sana ya kuzungumza humo.
So sehemu ya kwanza ya ngoma inaelezea mimi naongea na wanangu kwamba nawaamsha kwamba kila kitu kinawezekana. Tusikae tu hivi, yani tusikae, yani tu hustle, tuamke, tufanye vitu. Part ya pili inaelezea mimi imetokeaje kwangu, kwamba nimewezaje kupata chance nika move. Alafu part ya tatu inaelezea mambo yalivyobadilika baada ya mimi, baada ya vitu fulani kutokea kwenye safari yangu ya mziki na mafanikio ambayo yanatokea, vitu gani ambavyo vimekama up. Yeah, so ndo maana inaanza Masela hivi na hivi, alafu hiyo line ambayo unaiongelea inasema fame ndo imefanya saa hii mimi nakoa piskali kama mtoto wa Khadija Kopa. Yeah, hiyo ni kitu ambacho nimerefer kwenye, kuna habari moja ambayo niliwahi kuonyeshwa kwenye YouTube. Unajua YouTube kuna habari unaweza ukakuta ina heading alafu ukaingia ukakuta sio. Yeah, sasa ile heading ilikuwa inaonyesha kwamba Zuchu ni demu wangu tangu 2018. Nikaona nikashtuka. Yaani niliona nikashtuka, mimi mwenyewe nikashtuka.
Ukashtuka.
Nikasema vipi? Alafu inapiga numbers kinoma, inatembea sana, yani inaongezeka views kila siku.
Watu wanaangalia sana.
Nikawa naona watu wananipigia screenshot wananitumia wanacheka. Sasa na refer kitu kama hicho kwenye hiyo line kwamba yani katika baada ya kama miaka miwili nyuma kutokuwa no, miaka mitatu nyuma kuwa nobody, mpaka sasa hivi mtu anaweza unaingia tu, mtu anaingia huko sehemu kama YouTube anakuta unaambiwa una date na mtu fulani.
Yes.
Kwa hiyo fame imeleta vitu kama hivyo.
Lakini sawa sawa, fame una uzuri na ubaya wake hapo.
Yeah.
Zuchu hapendi ngoma zako, haja kukucheki hivi.
Hatujai kuwa na mawasiliano, hatujai kuwa na mawasiliano, hatujai kuonana.
Kwa hiyo hapana uhalisia huo.
Yeah, ni kitu ambacho nimerefer tu kwenye kile ambacho nilikiona YouTube ambacho watu wametengeneza story kama ile.
Leo cameraman wangu leo ni Joe. Joe, cheza na hii picha. Bwana Mwambo umemuona. Fasa unamuita eh?
Yeah man.
Lipi neno la kumwambia?
He's the best manager in the world. Yeah.
Na lakini kwenye mstari ya Lisa part 2 ukamwambia mwambieni Majani amsamee Paula.
Yeah. Yeah.
Bado Majani ana hasira na mwenendo wa mtoto wake.
Hapana, pale ni kitu ambacho nimekiongelea kwenye hiyo line. Mwambie Father atalipwa na Mola, arudishe moyo nyuma, msamee Paula. Mtu ambaye unamjali lazima uhakikishe yupo katika namna ambavyo katika hali ambayo ni ya amani, katika hali ni ya furaha.
Ulipata picha hiyo? Okay.
So mimi niliangalia kitu gani ambacho kina mdisturb sana, kwamba baada ya mimi kunisaidia hivi mpaka milango yangu imefunguka kwenye music, nimemshukuru, lakini kitu gani ambacho kinamnyima yeye sana raha ni namna ambavyo anakuwa anaingizwa kwenye drama ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye mitandao.
Anahusishwa kwenye hizo mambo nyingine.
So nikaona hicho ni kitu ambacho kinamdisturb, na ni kweli kitu ambacho kinamdisturb.
Kwa hiyo sometimes mweza mkaa mnatengeneza ngoma hivi ama kwenye stories za kawaida, ikatokea tu kitu kwenye mitandao nini kamuonyesha au akamind, tumeona hao wajinga wanaandika hivi nini.
No, ni mtu strong sana. Sio, ila najua tu ni kitu ambacho kinamuumiza kama mzazi, kama mtu yoyote, kwa sababu mimi naamini mzazi anampenda mtoto kuliko hata mtoto anavyompenda mzazi.
Ana mind.
Yeah, so naona ni kitu ambacho huwa kinamuumiza kukutana na maneno kama vile, yani from nowhere tu amepost picha yake tu inahusiana na kitu kingine, mtu anakuja analeta vile vitu. Kwa hiyo ndo maana nikaweka line kama hiyo kwamba asamee na maisha mengine yaendelee.
Sawa sawa. Nafikiri katika watu wote wanaimba gospel unamkubali zaidi huyu. Si picha nyingi sana kwenye mtandao, kwa Instagram kuna watu wa gospel. Susho huyo, eh? Christina, vipi?
Nawakubali waimbaji wengi wa gospel, wengi sana wanaimba vizuri, wengi sana ni wananibariki sana na uimbaji wao, lakini nilibahatika kukutana naye na nikaona nikawa nimekumbuka kwanza vitu vingi kuanzia album zake ambazo nimewahi kuzisikiliza, nilikuwa nazisikiliza nikiwa wapi na tumekutana kwenye mazingira gani. Hiyo siku tulikuwa tumekutana, tulikuwa tunaenda Ikulu kwenye kuperform, nikaona kwa mazingira ambayo nilikuwa namsikiliza mpaka leo tumekutana, tupo kwenye safari gani, ni moment kubwa, ndio maana tukapata nafasi ya kupiga picha.
Unajua kwenye mitandao kuna memes, kuna vitu vingi sana vinatembea, sometimes vinachekesha. Nafikiri wewe mwenyewe mpaka ukaamua kuposti Lisa kwenye msiba wa Rapcha. Bwana alikuwa anapika ugali. Unafikiri Lisa alikuwa amefurahi sana ulivyodacha au alikuwa amekasirishwa sana? Bwana ugali alikuwa anapika kwa mbwembwe sana. Wewe ulifikiria nini huyu mtu sasa hali?
Hii ilinifurahisha sana, nilicheka mno yani ambapo nilikutana nayo, kwa sababu kwanza ilikuwa ni ngoma ya kwanza ambayo imetoka, alafu mpaka kufikia tu kesho yake asubuhi kuna memes kibao sana yani ambazo zimetengenezwa za hiyo ngoma. So hii ilikuwa ni mojawapo ya meme ambayo imetengenezwa na ilifurahisha, na watu wengi sana waliipenda. Watu wengi sana waliipenda. Na hata nilimtumia bi mkubwa naye alicheka sana.
Bana, yes, niambie kuhusiana na Maza. Anasemaje sasa hivi baada ya movement yako mpaka sasa hivi ulipofikia hapo?
Yeah, yuko proud na hii movement, na yeye mwenyewe amekuwa akiona kabisa kwamba kuna namna ambavyo movement inazaa matunda, namna ambavyo kuna movement kabisa yani ya kutoka ambapo nilipoanzia na mpaka hapa nilipofikia. So yuko proud.
Ameshasikiliza albamu yako?
Yeah, ameshaisikiliza.
Anapenda ngoma gani Maza? Maza anasema ngoma gani imembamba zaidi?
Lisa.
Lisa, eh?
Lisa.
Lisa bado ngoma ambayo imebamba sasa hivi sana.
Yeah. Yeah.
Aha. Watu wanapataje albamu yako sasa hivi?
Hey, album yangu ipo exclusive Boomplay, inapatikana Boomplay kwa sasa mpaka kwa muda wa kama wiki mbili itapatikana kwenye digital store zote. Ila kwa sasa inapatikana Boomplay. Mtu yoyote kwenye simu yako unaweza ukaingia kama una app ya Boomplay, kama hauna ingia kwenye Play Store au App Store, download application ya Boomplay. Ukisha download ingia pale, andika Rapcha Wanangu 99, album itakuja, utaweza kuenjoy nayo kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ya mwisho, na ngoma zangu nyingine zote zipo kwenye mtandao wa Boomplay.
Mapokeo mpaka sasa hivi wanasemaje raia?
Mapokeo yanaenda vizuri ukizingatia yani mpaka kwa kabla hata ya masaa 48 imeweza kufikisha wasikilizaji 100,000. Ina streams 100,000 mpaka sasa hivi. Yeah, so ni movement nzuri, ni movement kubwa. Yani ni safari ambayo unaona kabisa ina matumaini na tunaenda direction ambayo ni nzuri.
Boomplay unaona inasaidia kuepuka matapeli wengineo, lakini sometime unaona inakuumiza. Watu wanasubiri zile digital platform nyingine waweze kudownload kwa urahisi zaidi nini nini.
Hapana, no, watu bahati nzuri fans wa muziki wa Rapcha ni watu ambao nikiwa direct sehemu wanaenda.
Wanafanya Kwa sababu lazima ikulipe, si ndio?
Wanaenda. So kama hivyo ambavyo yeah, sure. Lazima nilipe, na ni kwa sababu ya maslahi ndo maana pia unaona imeanzia huko.
Wanao wa Shy Town wale ambao leo hizo mambo kwenye flash utapelekea. Maana wale wanao inabidi
Wanangu huwezi amini, wote napata feedback zao. Ukiweza kuingia kwenye page yangu utaona wana wanangu washai wengine nimekupa wanasikiliza wamechill kabisa Boomplay.
no. Yes. Yes, au ni watu wa karibu, na kwa sababu biashara inabidi iwafikie watu wengi.
Yeah. Yeah.
Unao wanao ni wachache zaidi ya watu wengi zaidi.
Yeah.
Sasa hao wengine unawafikiria vipi?
Yeah. Kitu ambacho nakifanya ili iwe iwe ni process ya muda mrefu. Na mimi napenda pia hata wanangu wote ambao wanafuatilia mziki wangu wakiwa popote pale katika hali yoyote, wawe na utamaduni wa kusikiliza nyimbo zangu kupitia hizi digital store. Wawe na utaratibu sana wa kustream nyimbo zangu kwa sababu ziko pale miaka yote. Ndo namna pekee direct ambao unaweza ukachangia kunisupport kabisa. Yeah, so watu wakuwe na huo utamaduni. So ni kitu ambacho ni process ya muda mrefu, tumeanza kama sasa hivi na Boomplay. Watu wanapokea kwa mwitikio mkubwa kwa sababu tangu Lisa 2 tulianza exclusive Boomplay. So watu wakawa tayari wana app, wengine wameshazi download, hata ilivyokuja album ikawa ni swala rahisi. So hivyo hivyo taratibu tunaamini kila mtu ni kitu ambacho anakiweza, na ndio maana nimekuwa hata nikielekeza mara kadhaa pia kutumia hiyo app ya Boomplay ili kuwapa watu wote urahisi waweze kutusupport kwa namna ile.
Lil Dwayne yupo?
Yeah, yupo.
Bwana mpe hai mshikaji.
Big time, big time.
Namkubali sana.
Zinafika pamoja sana.
Yes, mpe hai, namkubali sana na hongereni sana vijana, mna hustle na mnaandika vizuri, ngoma zinatoka na quality, yani safi sana.
Shukran sana. Shukran sana.
Lakini nilikuja kugundua Lisa ile haikuwa kwa majani.
Shukran sana.
Akasikia ule mdundo wa wale wanangu wale kule wa Masaki wale Togo Records, yeah.
Tongwe. Bin Laden.
Imekuwaje?
Yeah, mimi label inakuruhusu uka record sehemu yoyote as long as unakuja na product ambayo ni nzuri. Sio kwamba ni lazima ni record Bongo Records.
Sawa sawa.
Yeah, kwa nina uhuru wa kurecord katika studio yoyote. Father amenipa uhuru huo na mkataba wangu uko na uhuru wa namna hiyo, ndio maana unaona nafanya kazi na producers tofauti.
Sawa sawa.
So ile ni project ambayo nimemletea Father kuisikiliza nikiwa nimeifanya tayari na Bin Laden, naye akaipitisha, na hata Lisa 2 nimefanya na producer mwingine kabisa anaitwa Kukidadi. Yeah.
Sawa, tuna dakika chache sana. Hivi kulikuwa na kadi, hebu fungua hii kamusi hapa. Ile kadi ya kipa kwenye kamusi hapa. Hebu inue hivi. Yani inyenyue tu kwa nyuma. Yes, kuna kadi fulani. Hebu usome hilo swali mwanangu. Alafu tujibie humo.
Upo katika stage ambayo ulitaka kuwepo kwenye maisha.
Ikiwa inamaanisha hivyo.
Yeah, ikiwa inamaanisha hivyo.
Iliandikwaje hapo?
Are you where you wanted to be at this stage in your life?
Jibu lake ni vipi?
Nipo kwenye sehemu ambayo nilitamani kuwa, lakini napambania kufika sehemu ambayo natamani kuwepo.
Safi sana, Mungu akubariki zaidi. Tunamalizia. Rapcha ni mkali sana kwa mistari, hata freestyle.
Pamoja sana.
Unaweza hata kushawishi watu ukapromote album ama lolote tu, ama ukatupa dude lolote tu kwenye album hivi.
Okay. Roho safi ya kirasta, lifestyle flan toka west side ya kigangsta, ndoto ndo zimentoa mtan. Bless up, I'm sorry mama, kabla gari nitanunua gun. Mchizi tokea Chi-Town, nikakutana na microphone, inspired na Baba Styles, Cowies na Babylon. Kaulifunzwa na mamako kaleta ubishi, walimwengu hatuhitaji ada kukuteach. Oi, go Rapcha.
Hiyo inaitwa Go Rapcha, eh? Hiyo ni kali sana. Nimeona hata nani pale yali mtoto wa Dar es Salaam Young Dee, akasema ni kali.
Young Dee, yeah, anaipenda sana. Bahati nzuri alibahatika kuisikia pia kabla haijatoka, so alikuwa anamnayo sana itoke.
Yes. Go Rapcha kali, Bugu la Basela kali. Alafu kuna ngoma fulani hivi ya mapenzi, unajisifu kama unaye muonyeshe watu waone nini nini.
Kama unaye mmoja mposti. Yeah, watu nafikiri waweze.
Mbona wewe uposti? Una wengi wewe.
Ndio tupo njiani.
Nashukuru bro. Pamoja sana bro. Bana, nilisahau Rapcha anapatikana kwenye Instagram Rapcha.
Yeah, social media zote natumia rapcha_tz.
Sawa.
Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, popote pale natumia rapcha_tz.
Pamoja bro.
Yeah.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.